Sisi kama viongozi wa kamati ya amani, wote wanaopinga jambo hili, wanaokubali jambo hili, wote hawa ni wanetu. Lakini msingi mkubwa ulioko mbele yetu, tunaitazama nchi yetu inayoitwa Tanzania. Na nyote mnajua kwamba hizi chenga zinazopigwa, penalty, kona, kufaulo, sijui hivi, zinafanyika katika chombo kinachoitwa Tanzania. Huyu Tanzania ndiye mama, huyu Tanzania ndiye mbeleko, huyu Tanzania ndiyo jamvi. Tanzania ikivurugika, hakuna atakayeweza kutoa tamko, hakuna atakayeweza kuita waandishi wa habari, hakuna atakayeweza kufanya chochote. Kwa hiyo kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza imetoa maelekezo yake na ushauri wake kwa nia njema kwamba ni vizuri tukasimama katikati. Tukiwa Watanzania tumeanza kuona viashiria. Mfano, ukiingia leo kwenye mitandao ya kijamii, na hapa nitanabaishe, asitokee mtu akadharau mitandao ya kijamii. Watu wako huko huko nyuma, nyote ni mashahidi. Watu asubuhi utakutana na magazeti na hivi na vile hivi. Sisemi kama watu hawasomi magazeti sasa, sisemi kama watu hawakimbii saa 2 kurudi nyumbani kusikiliza taarifa za habari, lakini mitandao ya kijamii imechukua kasi kubwa. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, nenda kwenye neno linaloletwa kuhusu bandari, shuka kwenye comment, utaona majority ya Watanzania wamegawanyika. Kuna hawa wanasema hivi, hawa wanasema vile. Sasa tukishaona hali kama hii, na sisi ni viongozi wa kamati ya amani, ni lazima turudi kwenye mstari, na mstari ni kuililia hii Tanzania. Imani yetu inatuambia kwamba ni lazima tujichunge kwa gharama yoyote kulinda nchi yetu, fujo isitokee. Na hapa nitahadharishe, ikitokea fujo, yakitokea machafuko, kwa kawaida tutaumia sote, ikiwa ni kufa tutakufa sote, lakini baadhi yetu tutambue kuna baadhi yetu tutapoteza. Hata kwenye taasisi za dini ziko taasisi ambazo uwekezaji wake ni mkubwa. Ni vizuri wakachukua tahadhari kwamba wao watapoteza zaidi, tutaumia wote, lakini wako watakayepoteza zaidi. Kwa hiyo hili ninalo tulitaka ni vizuri tutahadharishe kwamba nchi yetu lazima iende katika sura ambayo wote tunakwenda mbele, tunaihurumia. Na hapa niseme kwamba tunakwenda mahala, tumefika ukutani, mbele hatuendi, nyuma haturudi. Je, ndio mwisho wa safari? Haiwezekani. Lazima tutafute njia. Na sote siku zote tunasema kwamba hakuna jambo linaloshindikana kwenye mazungumzo. Turudini kwenye mazungumzo pale ambapo wananchi wamesema, serikali iheshimu, itambue nafasi ya wananchi kusema. Na hapa niseme wazi kwamba wawakilishi wa wananchi ni bunge, na hao wabunge walioko sasa ndio wabunge wetu. Hatuna namna wala hatuna lugha nyingine, ndio wabunge walioko sasa. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu wale ndio wawakilishi. Lakini ukienda kwenye mihimili ya nchi, tayari mahakama, watu wamelalamika, wananchi wakaenda mahakamani, mahakama inalo lililosema, na mahakama ndiyo chombo chenye kutafsiri sheria na kutoa haki. Sasa pamoja na hayo, bado yako mambo yanayoendelea. Sisi hatusemi tukejeli au tupuuze maneno yoyote au mawazo yoyote. Mawazo yote yanatakiwa serikali yaheshimu na iendelee kuyatolea maelezo. Elimu, kufundisha, kuelimisha ni jambo halina mwisho. Kuna mtu anaelewa kwa wakati mmoja, kuna mtu anaelewa mara tatu, kuna mtu anaelewa mpaka aambiwe mara 10. Kwa hiyo ni vizuri tukaenda. Lakini jambo la pili nataka niliguse kidogo sana, ni lazima tuendelee kuheshimu nembo zetu kama nchi. Kuna vitu vinavyoionyesha Tanzania. Mojawapo ni uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule rais ni ishara kwamba hawa Watanzania hawa wamejipika na hatimaye wakaona huyu ndio kiongozi wetu. Na hapa nifute kauli, kuna baadhi ya watu wanafikiri Rais Samia ni kama amedondoka tu hivi, kuna wengine wanasema akapata kama bahati. Hapana, Rais Samia kachaguliwa. Mkifuatilia mtaona kuna utaratibu wa uchaguzi wa nchi yetu, huwa kuna mgombea na mgombea mwenza, na wote hawa wanapigiwa kura. Ndio maana katiba yetu inasema baada kama atatokea mmoja kuondoka, yule mwingine anachukua nafasi. Kwa Rais Samia kachaguliwa. Sasa katika sura hii, hatua yoyote ya kumbeza, kumdhihaki, kumdharau isifanyike Tanzania. Tutakuwa tunaharibu ile nembo yetu ambayo sisi wenyewe tumempigia kura. Kwa hiyo nitaka niseme hili kwamba lazima tuheshimu muungano wetu.
Tuheshimu umoja wa Tanzania. Tusije tukafika mahala, sisi watu wa kanda ya Ziwa tunajua tulifika mahala hapa kanda ya Ziwa, Mkristo askofu akikutana na shehe, askofu anarudi, shehe anarudi. Hatukai pamoja, hatukai tulivyokaa. Kwa nini tukubali au turuhusu hali hiyo iendelee? Mambo ya kiserikali yaendelee, serikali kuyafanyia kazi. Mambo ya wanasiasa wahubiri huku wakiamini, sio Watanzania wote wana vyama. Kuna mpaka leo kuna Watanzania hawana kadi ya chama chochote. Kwa hiyo lazima tuheshimu kwamba wako watu pia wanazo fikra. Lakini niseme tu hapa kwa uchache kwamba sisi kama viongozi wa dini tunayo haki kubwa kabisa kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kudumu katika amani, katika utulivu bila kubaguana. Na nitumie nafasi hii kuwaomba waandishi wa habari. Waandishi wa habari niwaombeni kwamba mnalo jukumu. Sisi huko kwenye mambo yetu kuna maneno mengine nasema, hata kuna maneno mengine sio lazima yasemwe. Nasema hivi kwa maana gani? Uwazi unatakiwa, lakini tuangalie, je, nikilisema hili nitapasua au nitajenga? Kwa waandishi mnalo jukumu la kupima taarifa zenu.